Wengi katika Ahlu Sunna wa ulama waliotangulia na walioko sasa wanatuhumiwa sana juu la tukio kama hili. Kwa hivyo ni wajibu Muislam an yakuna ala ilmin wa basira, ili siku utakaposimamishwa wewe na yoyote ambaye kwamba si katika wewe na akaanza kutia sumu mbaya na kuonyesha kwamba nyinyi Waislamu Ahlu Sunna mumelidharau tukio kama hili. Lidhalika kana lizaman alaina an nasruda jumlatan min aqwali ahli alilm ahli sunna wal jamaa, ili tufahamu msimamo wao wanasema nini. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, fakullu muslim, maneno ya pili haya, kila muislamu yambaghi an yuhzinahu qatluhu radiyallahu anhu, yapaswa ahuzunike kwa kuuliwa al-Husayn. Fa innahu min sadati almuslimin, huyu ni katika mabwana wa Waislamu, wa ulamai sahaba, na ni katika wanavioni wa kisahaba, wa ibni binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ni mtoto wa binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, allati hiya afdalu banatihi, ambaye ni bora katika watoto wake. Waqad kana abidan shuja'an sakhiyan, alikuwa ni mwingi wa ibada al-Husayn, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mkarimu. Walakin, lakini jumla ya yote, la yuhsinuhu ma yaf'aluhu shia, alikuwa hayajui yale wanayoyafanya mashia, min idhari aljaza, kudhihirisha kubabaika, walhuzni alladhi, na kuhuzunika ambako kwamba la'alla aktharahu tasannu'un wa riya, ambako wanajifanya wahuzunika, pengine huzni zao zote ni kujionyesha na kujifanya kwamba wao wamefikwa na msiba.